Mama walule walule mama walule.
Takribani vijana 92 kutoka wilaya Magharibi A wamepata fursa ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya Magharibi A, Hafidh Haji Othman, katika hafla ya ugawaji wa zawadi za fulana kwa vijana hao. Tukio lililofanyika katika ofisi ya wilaya Magharibi A Mwera, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Tunakuombeni kwa yakinifu mkawakilishe Magharibi A kupitia vijana kwa mambo yafuatayo. Kwanza, muwe na nidhamu. Sehemu yoyote ukiwa na nidhamu, basi utafanya kitu chako kwa msingi na utafanikiwa. Lakini la pili, muwe wazalendo. Sasa unaenda kule una nidhamu, una uzalendo, basi tayari zile nguzo unaziunganisha. Kwa nini nikasema hivi? Huko mitaani huko kuna rumors ama uvumi kwamba wale vijana waliochaguliwa mali kujenga jeshi la kujenga uchumi wale kujenga taifa ni watu wao wenyewe tu, wengine hatujapata. Hapana, sikujui wewe, sikujui, lakini nimepata bahati tayari Mungu nyinyi ameshachagua. Kwa hiyo tunakuombeni kwa heshima taazima, kama sisi viongozi wenu na makaka zenu, nidhamu mwenayo, uzalendo mwenao, na mkienda kule Magharibi A mushikamane.
Naye afisa vijana wilaya Magharibi A Ali Sultan Saif amesema katika kutatua changamoto ya ajira kwa vijana, Baraza la Vijana Magharibi itahakikisha vijana wengi watapata ajira katika serikali ya awamu ya 8. Hivyo amewanasi vijana hao kuzingatia nidhamu na uzalendo katika kipindi chote ambacho watakuwa katika kambi za mafunzo.
Huenda vijana hawa wakaongezeka kutoka hiyo 92 mpaka kufikia hata 300, na hili ni lengo basi la Mheshimiwa Rais kwenye ahadi zake za kampeni, kwenye ilani za kampeni ilikuwa kwamba ni kuongeza ajira zaidi ya 300,000. Nafikiri vijana hawa wanakwenda kujenga uchumi, wanapata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na mafunzo mbalimbali ambayo haya yataenda kuwasaidia basi katika kunyanyua na kupata kutengeneza hizo ajira 300,000 basi zingine tunatarajia kutoka kwenye vijana hawa. Nafikiri haya ni malengo ya serikali.
Nao wahamasishaji wa Baraza la Vijana walikuwa na haya.
Sisi kama sisi Baraza la Vijana Wilaya tuliamua kufanya function hii kutoa sapoti kwa serikali kuu ya Zanzibar ambayo kuwa ipo chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na vile vile neno letu ambalo kuwa kubwa tumewanasihi au tunaomba kuendelea nalo kwa vijana ni kwamba waelewe kuna Mungu, heshima na nidhamu, ndipo mtu anafanikiwa. Basi nakuwa na heshima pamoja na nidhamu, hauwezi kufanikiwa katika malengo yako na huwezi kufika mbele kwa hatua zako.
Utaratibu wa kuwa wazalendo kuanzia sasa, wa kuipenda nchi yenu, na unapofika huko nidhamu ndo kitu cha muhimu ambacho kitaweza kufanikisheni nyinyi mambo yenu. Tayari eh? Yaani manake mkifika huko, hata kama hapa pana mdogo manake kachaguliwa kuwa kiongozi, basi huyo mtiini mpaka mnamaliza manake ule utaratibu wenu ambao mnapangiwa na kambi.
Kwa upande wa wanafunzi wameelezea jinsi wanavyoungwa mkono na serikali pamoja na viongozi wa baraza na jumuiya ya vijana.
Mimi ni mzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo nakuta najenga taifa ili baadaye kuja kuisaidia nchi yangu kwa ajili ya kufanya mambo mengine tofauti tofauti, na pia kwamba napenda kuwa askari kama askari wengine walivyokuwa, na ndoto zangu mimi kuja kuwa askari pia.
Na tumeshukuru sana kwa kutupa sapoti hii, kwa sababu sisi ni vijana ambao tumejiunga sasa, wametupa sapoti na zawadi mbalimbali, tunashukuru kwa hilo. Naambia vijana wetu wasitishike, maana kuna maneno mengi mtaani juu ya kujiunga huku, mtu akija kuna tatizo hili hili, lakini wasitishike. Mtu kujiamini na kujua kwamba anaweza, atafanikiwa.
Tukio la kuwazawadia vijana hao nguo za mazoezi limekwenda sambamba na shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hili limeshirikisha Baraza la Vijana Taifa kupitia Idara ya Maendeleo ya Vijana na Jumuiya ya Vijana Wilaya Magharibi A. Dhana ikiwa ni kuwakumbusha umuhimu wa kuyaenzi mapinduzi. Hafla ambayo ilipata baraka ya taasisi ya Muzdalifa iliyopo Amani mjini Unguja.